Mtu mmoja amefariki dunia na wengine 11 kujeruhiwa katika ajali iliyohusisha basi aina ya Tata lenye namba za usajili T 351 DCQ la kampuni ya Rondo Best linalofanya safari zake kati ya Lindi na Mlola mkoani Lindi. Wakizungumza na Channel 10 katika hospitali ya rufaa ya mkoa, baadhi ya majeruhi wameeleza kuwa chanzo cha ajali hiyo kinaonekana kuwa ni mfumo wa breki, kwani dereva alijitahidi lakini gari hilo lilipinduka katika mlima Kinyope na kusababisha kifo na majeruhi hao.
Tuta kidogo ndio naona linisaidia kwa namna fulani na Mungu mwenyewe. Mimi nilipotokea kwa kweli sikujijua, na wakati huo nilikuwa na nyaraka zangu za kazi, unaona vitambulisho. Nilikuja huku tu juzi juzi kuna nini kukagulia kagulia, na hivi sasa hivi nakaribia kustaafu, basi vitambulisho vyangu vyote viliko sivijui, vilipotea. Hapa nilipo hapa sijui nianzie wapi.
Dereva wa basi hilo ambaye pia ni majeruhi, Bwana Juma Isa amezungumzia ajali hiyo, huku mganga wa zamu alikikiri kupokea majeruhi 11 wa ajali hiyo.
Kwa kweli baada ya kufika pale na uanza mteremko, nimebadilisha gia huku, nilipoanza mteremko ule, basi nilikanyaga breki, hamna kitu. Basi ikawa nimenyosha mpaka kwenye kona pale, ikanishinda ile kona, sababu kona ile ni kali sana. Basi ndio ikaanguka, ikasababisha matatizo.
Nilipokea majeruhi ambayo inasemekana walipata ajali kwenye basi la Rondo Best. Kwa ujumla wanaume walikuwa 6 na wanawake 5, na katika wanawake alikuwepo mtoto mmoja wa miaka 8. Tuliweza kuwahudumia wagonjwa na kati yao mgonjwa mmoja ndio ambaye hali yake kidogo ni mbaya, kwa hiyo kwa sasa hivi yuko theater.
Tukio lingine, mtu mmoja anayefahamika kwa jina la Yasin Abdalla maarufu Nyoka ameuawa kwa kuchomwa moto wilayani Liwale baada ya kutuhumiwa kwa wizi.